Refresh.
And exclusively on Refresh leo tunaye Gigy Money. Couple weeks back, kama utakuwa unakumbuka, kumekuwa na story mbili tatu zilizo trend na ku break the internet kuhusu Gigy, but no worries cause leo we'll get in deep kuhusu issue hizo on Refresh. Gigy amezungumza kuhusu mahusiano yake na baby daddy wake. Few months ago baada ya kupata mtoto, speaking of baby Myra, Gigy alizungumza na kuweka wazi kwamba mahusiano yake na mzazi mwenzake yameisha na hata mtoto Myra sio wa MOJ, jambo ambalo liliwashock wengi sana because almost everybody knew the baby alikuwa wa MOJ. Sasa huyu hapa Gigy on Refresh ambaye amekanusha taarifa hizo na kutoa sababu za yeye kuongea vile, but also amezungumza ukweli kuhusu baba wa mtoto wake.
Mimi na mawazo sana, na stress tena nyingi, ndio maana alafu na hasira. Hasira yangu ipo kwenye maisha na kwamba nishajiwekea kwamba uongee nini useme nini, I don't give an F. Naishi ninavyotaka mimi, nitafanya nachojisikia. Unaona mwanangu nakosea sana kumlea, zawa kwako mlee. Kwa sababu kila mtoto role model wake ni mama yake. Hiyo ipo. Yaani usifanye eti oh, Gigy Money anaharibu watu, jamii. Hakuna jamii itamfuata Gigy Money, mama yako ndo jamii yako. Mimi nimezaliwa nimemfuata mama yangu. Sio hivi. Na mwanangu atanifuata mimi. Kila mtu atamfuata anayemjua. Kwa hiyo kwenye swala kuniambia kwa nini namwacha mwanangu, mimi ndo najua kwa nini namwacha nyumbani natoka. Sometimes nalia, unamtia mtoto unyonge. It's better you go out, unamwacha na watu wenye furaha. Umeelewa? Kwani kuna muda mwingine unakaa naye unamuona kabisa nimegombana na the special daddy, the reality one, lakini huwezi kufanya chochote, ushamweka hadharani, sio mtoto wake. Ushamdhalilisha, hata ukimwomba msamaha mwanzo anaweza kuona mnafiki. Na unaanzaje kuomba msamaha umeshaji proud tena Gigy Money wewe nakwambia ana nini nguvu ya bukwaya unarudije? Au kama unampenda atakuamini? Unajua watu ndio maana wanaume mkaumbwa na makoromelo. Mimi niamini, Mo kuniongelea hata kimoja. Ndio nilichoshangaa nikajiona mimi bonge la fara. Alivyoongea vyote hakuweza kuniongelea mimi hata kimoja. Japo ndio alikosea kama mwanaume kunichukulia vitu kwa kipindi kile. Which is mimi nilikuja kujiona yani kutolewa vitu nimetolewa, fala najiona mwenyewe kwa sababu mwenzangu hajaongea kibaya kama mimi nilivyoongea. Nilitaka yani jamii muone ni muuaji. Unajua ile ni hasira, mapenzi ni yana nguvu jamani. Alafu asiamini Gigy Money hawezi kupenda, anaweza ila anaweza kumove on pia. Even it is truth au nilimsingizia, when it comes to hasira unaongea vitu vingi hata ambavyo havipo. Na unajua ukimpenda mtu sana inafika inakuwa uadui. Na uadui ni mbaya. Hakuna adui anampenda adui yake au anampenda adui ambaye anaona ni adui yangu. Au inavyokuja fikra yako unajitengenezea huyu amenizalisha fana nichukulia poa, ngoja nimkomeshe. Umeelewa? Kwa sababu no matter mimi nitasema mtoto wa nani, hata kama ndio atakuwa sio wa, lakini everybody knows. 9 months niko naye. So it's ni ujinga kiasi gani? Unajua kuna hasira, kuna life goes on, lakini mwanangu mimi najua nitamwambia kwa sababu hata mimi niliambiwa, sikuwahi kumuona babangu mpaka anafariki, lakini niliambiwa ya babu, yani babako alikuwa hivi na hivi, nikawa vile mtoto babake. Mimi ninavyotaka na ninavyojua ni mmoja. Sasa Diamond si baba mlezi, yani kama kuna baba ubatizo Diamond ni baba yake, lazima awe baba yake. Sasa wewe bongo hii baba mwingine atakuwa nani jamani? Chibu, ila baba yake physically, biologically huyo. Hivi wewe ndio ungeamua mtoto sio wako ungemhudumia? No, eh? Basi hawezi kwa sababu aliamua mtoto sio wake. Na pia hata yani hata mawasiliano pia tulikuwa hatuna, like aliniuliza tu juzi mtoto umempeleka clinic, which is nilimwona ana care sana, yuko mbali ila alikumbuka tarehe ya clinic, which is hata walikuwa karibu walishindwa kukumbuka.
Lakini vipi kuhusu beef zinazoendelea hapa town kati ya Gigy Money pamoja na Video Vixen anayefahamika kwa jina la Nai? We had Nai on Refresh last week ambaye alizungumza kwa upande wake juu ya mahusiano yake na Gigy Money. Na leo Gigy anazungumza kwa upande wake. Kipi haswa kilitokea na nini kinachoendelea kati yake yeye na Official Nai?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua, alafu nimeona clip Mimi mwenyewe nina TV, nina simu, nimeona clip anasema Gigy mnafiki sana. Mimi kweli mnafiki. Ndugu yangu, mimi tena ni mnafiki wa vyeo na vyeti na CV ninazo. Kwa sababu gani? Wewe unatoka ulikotoka. Sijakufuata. Kwangu ngenge tena sio hapa kule Sinza. I think you guys mshaikuja la mlinikosa. Kaja unaanza kumwongelea bwana wako. Hivi unatujua watu wa mjini. Wewe unamwongelea mwanaume wako kwanza. Mimi mwenzio umeona bora nikaongee kwenye kamera hivi. Watu kama wanataka wajue Insta nzima dunia nzima, ila sitomuongelea bwanangu kwa marafiki.
End of the day ni kwamba yani akinikosea nitazungumza hivi as a friend, jamani mo hivi na hivi, nitalalamika. Ila nampenda. I'll be honest. Unakuja unamponda bwana wako. Mimi ana nini? Simtaki, sijui nini, hawadhi, sijui kuko wazi. Mimi nifanyaje? Nitakushauri jinsi za kuachana naye, kumsahau. Kwa sababu mimi mwenyewe hapo nilikuwa na jaka langu la moyo linanishinda. Mwana nilikuwa simombi mtu ushauri. Kwamba nije jamani nifanyaje mo mimi? Lakini wewe kutwa unataka ushauri wa bwana wako, tukushauri nini? Unataka ushauriwe nini? Rudiana naye bu, msamee. Who told you? Mimi siwezi. Wewe unaambia bwana anazingua. Tena ndo nitakupa nakwambia ukitaka umie muumize hivi. Sitaka kumuumiza. Mimi kongwe. Yaani ukitaka na mwanaume akuheshimu si ndio hivyo muende sawa. Wewe unakuja eti bwanangu mimi prayer. Sijui nimemfumania. Sijui anatembea. Mimi na demo ambaye yani ni ukweli alikuja kwangu msichana, mimi ni makeup artist. Hata hivi nimejipodoa mwenyewe. Mtu kaja akanilipa nimemlemba. Moni kampigia mbele yangu ndo nikaona hey, kumbe Moni ana mchepuko. Shoga yangu kaja nimemwambia bibi we hivi na hivi hivi na hivi kuna ubaya. Sasa ni nini kosa langu? Ukweli. Niliona kweli yeye kapigiwa demu tena mzuri zaidi yake jamani, mashallah yule mtoto. Ndio hivyo. Ukiwa mzuri kuwa na ndugu yao. Sema chokuwa nakosea naye. Unajua bora muite mtu Mswahili afu kweli Mswahili ndio Mswahili. Mtukanaje mwanaume wako? Ni bora mnuniane ukae kimya. Unajua silence is golden eh. Mimi mnyamwezi ila watu wanachukulia mswahili sababu ninaropoka naongea bila wakati bila kutumwa. Ila wewe ulitumwa uje kuniomba ushauri na nani? So tuenda kwa mama rudi kambembeleze bibi wako mlale mimi. Mimi yangu ananishinda cha kufuata ngombe mimi mwana ananisumbua, mwanangu hajanyonya. Unakuja hadi kwangu unalala kwenye mazulia chini, una stress. Unalalia na kubembeleza na kununulia nywele like I refresh you, feel free, you are a lady, wewe ni msichana. Afu leo unakuja kuniletea eti mambo Gigy mnafiki, afu nenda kwenye interview, afu kichwani bwana mpaka nikamwongelea vibaya like nimesikia na naongelea eti mimi namuuza. Hana uzuri gani naongea tena? Tutoe makeup jamani, achana na mambo ya Nai Beauty, mambo ya Gigy Money makeup. Tutoe makeup tuangaliane. Tuache kusema tunauzana. Mimi nitakuuza wewe na kushika mkono na kupeleka barabarani. Hajiuze. Hakuna mtu anauzwa, nawaambia. Yaani kila mtu anajiuza kutokana na dau lake na anajua nini anafanya. Yaani kilinikwaza, afu kizingatia mimi ni mama sasa hivi. Nimuuze mtoto wa mwenzangu na wangu anakuja kuuzwa na nani? Umenielewa? Yaani kuna vitu vilinibwana, maana siku naongea na dini, I was like open. Simjui ndio nani, which is alinikwaza na nikamwambia nimekuongelea. Na hata text kutaka nikuonyeshe sasa hivi. Alafu baadaye akaniambia nimeiona. Kilichokuja kunikwaza, kwa nini aende mtandaoni? Mimi ni queen of Instagram. Social lady. Yaani siogopi mtandao. Ndio nilipoenda kwenye page nikasanuka. Pale pale comment moja makini. Like I'm not scared. Yaani simuogopi mtu yoyote mimi. Yeye ndo anaogopa mpaka anaenda kuchukua arabi. Na hata sikwambia nitakupiga. Kwa sababu tu anajua nishafanya matukio ya kupiga watu kwake. Yaani kwake ndio chimbo la kupiga watu, la kwangu heshima. Kwa sababu yeye ana chumba kimoja, mimi na nyumba nzima. Huwezi kuleta nyumba nzima uje kumpiga mtu ndani. You got my point? Ni yani levels namchukulia kama mdogo wangu. Katoto kadogo, kama hapo mtu si mwaka gani. Alafu mimi hata kama bado najiona mdogo, ila kwa yeye mimi kwangu mdogo sana kimaisha, kigoals, kihisia, kwenye kuhendo. Yaani wewe mwanaume unampenda, kwa nini umtukane? Usimtukane, tulia kwa muda utarudi. Unakuja unamtukanisha bwana wako. Akitoka hapa tutamjua, anasema yule Mo ni mtamu, tunamtamani. Hivi hajui hicho kitu, lakini anamwongea tu bwana wake vibaya. Mimi nakaa na watu wa mjini kweli kweli, nakwambia watu makungwi, kutaja majina utashangaa kama una stay now. The way I'm real, watu wanapenda watu wa kweli tu. Nakaa na watu wazima wenye maisha yao wananisaidia. Mimi maisha yangu hafu yote nasaidiwa tu na watu wanaonipenda. Kwa nini? Kwa nini usisaidiwe yeye au mtu mwingine? Be real, be you. Kuna muda ukweli unahusika. Unajua mimi ni mkweli, like nikiona hapa ni miayusho mimi hata kuja kuniuliza, nilisema, kwani nimekosea? Utanichapa? Tuchapane. Yaani niko hivyo, nichape tuchapane. Sababu unijui. Nilimpigia nikamweka loudspeaker, nilikuwa namchola, nilikuwa nawahakikishia watu kwamba dogo apindue. Nampigia pana anaongea. Mwingine angekata, angetukana, unanipigia mimi? Hata sasa hivi yani nikisema nimpigie. Sio, mnanielewa? I can prove you. Yani mimi sio mtu ambao mnamuona. Yani anaweza kaongea ile play watu wamuone yuko juu ana nini na jamaa mimi sasa kumuongelea kwa sababu mtamdhalilisha. Mtu anakuja naiba mswaki. Wewe una akili unaweza kaiba mswaki? Una akili timamu? Yaani kwanza kama kuna mimi shaka naye namuona psychological haiko sawa.
Alikuja aliiba mswaki.
Hapa nyumba hiyo ulokaa. Pale na mswaki uko pale pale. Nikamuuliza kwani usiombe hivi ni vitu vidogo? Wewe unakiweka kwa pani. Labda apigage au kwake hamna. Unajuaje? Au wako watakwenda kuwekea jeli kichwani, yote yanawezekana. Haya, unaona labda hiyo alijikosea, alipenda huyo au alikuwa anataka kuchukua alisahau kukwambia. Tumeenda, nakumbuka ilikuwa niko Masaki.
Nimeenda naye mimi naenda kuchukua money feed kwa baba mtoto huyo. Kabeba chaji, kapita na chaji mpya. Eti sikujua kama yako. Sikujua kama ya mule ndani. Nikamwambia kwa watu unanyanyua nyanyua vitu ambavyo vya nini? Unajua kuna tabia msichana zinakushusha hata kama wewe ni mzuri vipi, utaonekana tu mpumbavu. Wewe unaendaje kuiba chaji? Kwani usiibe madolari ukipost, unapost kweli demo mpigaji huyu. Matajiri wa kutafuta unapenda hela. Wewe unaenda kuiba mswaki. Mtu anaogopa kapita na mswaki, sisi kapita na kingine, kapita na kingine, kapita na laptop. Kwa wizi unaanza kwenye vitu vidogo vidogo. Unajua mwizi mdokozi, na ule mwizi anaweza kuwa mwizi, wezi sisi tunakuibia kuna tuangalia bado tumejilemba. Yaani yule mpigaji au mdokozi. Sasa udokozi unamharibia CV. Mimi I'm being honest, mahusiano yake mimi siyajui. Nataka kusema sijui nilipost Moni kwa ajili gani? Ni kumuumiza tu kwa sababu anaandika mtandaoni. Kumuonyesha mimi ni queen na mimi nikampost baby. Baby wa dunia. Najua aliumia, si najua kama anampenda sana. In short najua na unamtukanaje mtu unampenda? Umia kwa sababu kwani anawafikia hata wanaochanaga waumii, wanaumia ila dharau. Wewe unamtukana mwanaume mpaka anatuma screenshot kwangu. Unafikia apendi, anapenda yani apendi kuongea nawe vizuri aishi wawili. Anakuja kwangu anatuma screenshot. Yule sio kichafu, ni kioo cha jamii babu. Yule video vixen. Mtu mpaka anawaza yuko sasa hivi ana nyimbo studio. Kwa anataka kuwa nani? Gigy Money, tupambane kwenye muziki aje. Video milioni 3. Aanze kuwaza.
Pia Gigy amezungumza kuhusu ugomvi wake na video vixen maarufu Irene, best known as OfficialLyyn, na hichi ndicho alichozungumza, chanzo cha ugomvi wake na OfficialLyyn baada ya ile video ilikuwa ikisambaa ikiwaonesha kama wanagombana. Nini haswa ni chanzo cha ugomvi na nini kilichotokea usiku ule na uhusiano wao haswa uko vipi?
Alinichefua tu nikamchapa vibao, si unajua nina nguvu sana. Aliniboa, nilikuwa tu kumtotoa. Unajua yule anajikuta mzuri eh? Kwa dakika chache tu. Unajua mdomo mwingi dawa yake nguvu nyingi. Vibao vichache tu. Wewe mtu akipigwa anavyoongea ongea, wenye midomo hawezi kupigana. Ukimwambia tukutane huku huku, kazi Snapchat kulialia. Simpendi hata kidogo. Na sijawahi kufikiria kumpenda. Hata siku tulikutana I was too drunk honestly speaking. Na mimi nimekutana naye sikumjua hata, sababu live na personal ni tofauti. Yaani live hivi. Live inamaanisha Instagram. Personality yake, yes. Huwezi kushtuka. Mimi ni mwanamke, ningekuwa mwanaume hata nisingepita. Labda rangi. Rangi yenyewe hata kununua inanunulika. Nilipata huko kuna msichana fulani anaitwa Lilian. Namjua ni rafiki yake Tunda sana. Nimefika pale nikauliza, wewe mbona uko na huyu wakati wewe rafiki yako Tunda? Mimi domo langu tena linaniponzaga. Sababu ninavyojua huyu na Tunda wenzangu simba chui. Simba swala, pita nikunyakue. Wewe vipi? Kwa sababu ulikuwa tayari ni usnitch, kwa sababu mimi namjua kupitia Tunda. Nimemzoea, nimemwona mitandaoni kupitia Tunda. Lini na Tunda tunajua mambo ya hawa hivi. Wewe unakaaje na yule demu? Mimi nimeingia kwenye meza kweli nimevamia. Mimi najiamini na confidence yangu 800, 200 buku itafika bure. Nimefika pale, wewe vipi huyo? Usijali, sijui wako fresh na Tunda. Nikakaa, niliposikia wako fresh, mimi mwanzo mimi kama mwanao sio mwanangu, mimi sio mwanao pia. Yaani mwanao sio mwanangu, mimi mwenyewe sio mwanao, niko hivyo. Yaani sio ushikaji ushikaji shoga yangu, sio huo ni unafiki. Na mimi unafiki siwezi. Yaani kama mwanao sio mwanangu, sio mwanao pia. Kama demu hivi na mimi sasa nitaiva na hivi. Wewe hivi na watu kama watano mimi naiva nao, bado mimi niive na si ndio umbea huo na ushako na kunataka kuiva nini pale? Au unatafuta nini? Kiki. Kwa kiki gani unataka? Kati mimi ndo kiki. Kiki hiyo mtu akitaka kiki anakuja kwangu. Gigy ni kiki. Kwa nilienda pale as a friend. Huo ni ukweli, naongea ukweli. Sasa nimeenda pale kwenye meza nimemuuliza yule demu Mawala, akaniambia oh, yuko fresh na Tunda. Baadaye akanong'oneza, sababu tulikuwa too close na Irene. Akanong'oneza akaniambia mimi nimekutana na Irene hapa. Yeye ongea na Tunda. Kwa mimi siongee naye. Nikamwambia naongea naye, it's up to you. Kwa hata wewe ndio unakutana naye kwa utashinda kuongea. Nikamwambia kwa nini mimi namjua? Mimi namuona na naongea naye. Akatoka yule demu, unajua demu ana act Uswahili too much which is aliharibu eh. Mimi Mswahili official. Oh, we nini mtoto wapi? Sijui nini. Ah, mimi nikaona wewe unaletea pigo gani? Yaani hizi pigo za wapi? Mimi mwenyewe mtoto wa Kiswahili, na mimi Mswahili kabisa, afu Mswahili mwenye swaga, Mswahili classic. Yaani unanijua Mswahili classic, yaani Mswahili lakini klasi zangu nazijua, sivukagi mipaka. Baadaye akawa anacheza cheza nyimbo kali ikija anacheza, kija nyimbo ya Chibu dada anabiduka kama na hivyo ndio ana mpango wa kumuoa. Sasa vitu vingine unajua mimi nimepitia childish, nimepitia foolish age, nimepitia mabalaa, nishapitia kule nataka nionekane naongea na mtu fulani hapa mimi ndo mimi. Nishapitia ile ndo una trend uko hot. Kwa hiyo yule pale anachukilingia hot, lakini sidhani kama hata anajua future anakuja kufanya nini. Ule hot Ukamletea mbwembwe ambazo zikapitiliza, akaanza kuniuliza kwa nini umezaa? Did you know the question ilinikill kiasi gani confidence, nilijikuta speechless, nililegea pombe zikakata. Muulize, nilikuwa na rafiki yangu tuliagiza takila 18. Kwanza nirudishe ile stimu nilokuwa nayo nimjibu. Si umenielewa? Takila 18 niko na marafiki zangu hawa. Kilichofuata nikamwambia wanangu, dawa ya moto moto tunaruka naye. Yaani hivyo mshikaji wako sio mwanangu, umezingua. Nimefika pale tulikuwa cool, tumeongea vizuri. End of the day, kwa nini nimezaa? You are a man. Au wewe ni mgumba, ni tasa. Simwombei mabaya. Mwanaume anayempenda amzalishi yule dada. Ile miezi 9 tu atatoka mdomo, ataufiata, ataheshimu wanawake wote duniani. Simwombei mabaya hata tena azae salama mtoto na alivyo mzuri dada, atatoa mtoto malaika. Ila ashike tu mimba. Situkane nzo alozaa tu ovyo. Kwa nini umezaa? Rafiki yake famous amezaa. Hamisa si mke mwenzie, mbona amezaa? Nani hajazaa? Mimi kuzaa ndo wa kwanza. Kwa nini umezaa? Eti umezaa umejaribu. Like hey, really? Mimi nimejaribu mimi na yeye nani yani? Mimi naona niko hot zaidi nilivyozaa. Wallahi lazim babangu afufuke. Na nini yani najiona ndo nimekuwa mzuri, sikuwahi kuwa mzuri hivi. Mwili, confidence, maisha. Yes, kwa ananiambia tu club unaweza kuniambia mimi na magari mawili, magari mawili. Cheza na magari ni magari ya pikipiki. Niache mimi eti na kiwanja. Jamani siongei sana. Aonyeshe hati. Afa mkitoka kwenye yake njooni kwenye yangu. Sijai kumwambia na kiwanja, siwezi kukaa chini kaambia na kiwanja, na kiwanja mtanijengea au mtaniwekea matofali. Yaani kuna vitu ni selfish, yani ni utoto, ni ujinga, unajiproud afu tuonyeshe action. Mimi sitaki kuposti kiwanja. Kiwanja changu sikute miguu mitano, nitapandisha kigorofa ndio usifanye ni tambi. Kwa nini sasa ukajidhalilisha? Una kiwanja kiko wapi? Tupe hati mama. Wewe una nyumba umejenga wapi? Akati story yake mimi tu alivyonitukana siku alivyojiongelesha sijui Gigy sio type yangu. Na kweli mimi yule sio type yangu. Naanzaje? Mtu anashinda hotelini kama glasi. Aka mataulo. Taulo mimi kashinda na taulo. Mimi sio taulo, mimi kanga niko nyumbani. Mtoto wa Kiswahili tuko tofauti. Chief, kutana na watu wajue. Unajua kuna mtu anaweza kaongea dakika ukamwona ha, kumbe ni picha tu. Kiduku, kisosi, kisigino, kikanyagio gaga babu, hamna kitu. Nikaona hamna kitu pale gaga, mimi ngoma na gaga. Tunda ambaye ana pop naye. Hamfikia hata hiyo. Tunaweza katumia dola 12,000 belea tu. Sababu anaamini kesho atapata, ana nyota hiyo shoga yangu. Haya yule. Wiki paka wiki kuposti picha na posti midomo tu. Itabadilika rangi.
Refresh.